Na mshike kanisa kwa sababu mfariji mwema ni Bwana Yesu Kristo. So majina yangu ni Donna Masinde, mtoto wa Joseph Walehwa. Bwana watende mema. Ama minister, mtanipa nafasi nisaye msango kwa sababu katika Bwana wabariki na watende mema.
Ama sasa utupeeko swali mzuri ile vile unatuacha sasa, unakuacha na unasalimia tu kwa ugonjwa. Kwa majina mimi naitwa Siaruka Muruki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa andalizi, familia, jirani, tunawapenda. Dada yangu Sharon, rest in peace. Caroline Kalavai, mtoto wa Nasambu ambaye anafuata ango yangu Isaac, mbarikiwe.
Kanisa andalizi, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mildred Kalavai, msichana wa Rose Nasambu ambaye anafuata Uncle Mark. Nachukua hii nafasi kupitisha rambirambi nikisema, Cousin Sharon, dance with the angels. You've gone too soon, but may the will of God be done. Biblia inatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu ametenda ambacho kimempendeza. Kwa hivyo sisi wanadamu tumshukuru Mungu. Wakati mama yetu aliaga, Auntie Christine amesimama kwa nafasi kama mama. Sisi kwetu nyumbani tulizaliwa only girls, but the Lord has been with us. Auntie Christine akiwa mama na Uncle Isaac akiwa baba. Kwa hivyo nachukua hii nafasi nikiomba Mungu akaweze kuwapanguza hii uchungu na akawatie nguvu ili mkazidi kuongoza jamii yenu pamoja na sisi ambao tuko total orphans. I take this time to say, Uncle and Auntie, may the Lord wipe the pain that you have in your hearts and may He strengthen you. Na kwa jamii nzima.
Sina la kusema, lakini naomboleza moyo wangu kwa ajili ya Baby Sharon. Baby Sharon, mimi nikiwa first sister wake nilikuwa nawalea wakati ule walikuwa wanakuja ushago hapa. When she was very, very small girl, I never imagined that such a bad day can ever happen to Baby Sharon. So there is nothing we can do. If it means mourning, actually we have done. If it means brokenness in our hearts, actually it is there. But our strength, the only strong, the only source of hope, it's our God. He's almighty. He will revive us again. He will walk with us again. Baba, mama, cousins, sina la kusema kabisa. Only be strong as you increase your faith in God. It shall be well again, though not so soon, but one day you will stand again. God will wipe all tears in our faces. And may baby Sharon rest in eternal peace. Fare thee well.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina. Amenitendea, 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 Oh, Emmanuel amen.
Ametutendea.
Haya, twende twende.
Piga Yesu makofi mazuri, twende twende twende.
Wacha wacheze kidogo, hii matanga ni ya Sharon.
Piga makofi twende.
MC, tulie watu wacheze bana. Hey, wewe, huyu Sharon alikuwa anapenda kanisa.
Wapi makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele.
Amenitendea. Oh, amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea.
Wapi shangwe na vigelegele? Tunamalizia kwa kidogo, maana tuko kwenye mtaa, tunamtukuza Bwana.
Osena Yesu, osena ulwanda. Osena Yesu, osena ulwanda. Kendaro, kenda. Kendaro, kenda. Kendaro, kenda. Osena, osena.
Sharon aende salama. Kwa majina ni Millicent Nafula.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi na sina mengi, kwa majina naitwa Karen Juma. Naombea tu dada yangu Sharon aende salama na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gentrix Nanjala. Sina mengi, lakini kwa ila naambia dadangu aende salama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Brenda Kisaka. Sharon, rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Mary Sanya, Sharon ni cousin yangu.
Omwami afume. Ese bali Stella Karen Sharon cousin wase. Nenenya khubolakho sa likhuwa lala mayi. Omundu nofwisianga omusasi bakhulanga bali omufubi. Nofwisya omusesha namwe omukhasi bakhulanga bali namulekho. Lakini mayi nofwisya omwana, ewe solikho ne lisina ta khubela that pain is beyond words. Hakuna mtu anaweza describe uchungu ya kupoteza mtoto. Ndio maana hakuna jina inapewa mzazi mwenye amepoteza mtoto. Na kwa kila mzazi, the fear of every parent is losing a child. Umelea mtoto wako amefika kiwango cha Sharon, alafu from nowhere she is gone. Mama na baba, hiyo uchungu mtu asikuambie ati after here it shall be well, because it is not well. Losing a child, it is not well for you. Mama, uta take your time na baba mtalia Sharon na haishii hapa. Mi nakwambia tu Mungu akupee nguvu. Kwa my cousins Tony, Fei na Brayo, ukipoteza a sibling, it is like undergoing an amputation. A part of you leaves. So Tony na Brayo na Faith, kuna sehemu yenu imeenda na imeenda na Sharon. My prayer is that Mungu awafunge mkanda. It shall be well, lakini it shall take time. May the soul of Sharon rest in peace.
Asante yaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa auntie nakwambia pole sana.
Tunajua auntie you are so strong na unakuwa so prayerful. Acha Mungu aendelee kuwapigania. My brother and sister Faye, we are together in this. Kwa majina naitwa Faith wa Mkoko. Sharon, may you rest in peace. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia mkisema amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inakuanga vigumu kusifu Bwana wakati wa matanga, lakini Biblia inasema Ayubu alipopoteza kila kitu alisema ya kwamba ni Mungu ambaye anapeana na ni yeye ambaye anachukua. May his name be praised. So as we stand here today, tunataka kusifu jina la Mungu na tunajua ya kwamba atatuwezesha kupitia janga hili pamoja na familia ya mama na baba. To my sister and my brothers Tony and Brian, I pray that God himself will hold your hands and he will guide you even as you walk through the remaining journey. To Mama and Dad, I am praying that God will comfort your souls. To Sharon, may you rest in peace. Jina ni Cynthia Nanyokia, nimeokoka. Yesu ni Bwana na pia ni mchungaji. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winnie Wepukhulu. Natoa rambirambi zangu kwa familia ya Auntie Christine na baba, pia na madada zangu Faith pamoja na mandugu zangu Brian na Tony. Mungu awatie nguvu. Tunajua kama familia ya Dickson tumekuwa na pigo kubwa, lakini tunaomba kwamba Mungu atasimamisha haya. Kwa Sharon, raha ya milele mpe na mwanga wa milele umwangazie.
Na kupapa nende senge nenya khubola nandi enywe balayi mwalera babana bawandasi mungila eli endayi. Babana bano nenaba nabo Nairobi, very cooperative. Emeeting yefwe yabasa nende chairman nende treasurer yongene, mala khwaloma khuli sekhufungwa bandu bali ingo ta, mala khwamaneja khurera kumubili kwa Sharon engo. Anton, if I were you, I would keep those friends at any cost. Those were good friends. In fact, we talked in the morning, kuna wale wamekuja, I'm sure watawapatia nafasi. Very cooperative, kina Mark na kina Godfrey. They did a very good job. Wengine hawezi jua hiyo ile shida tulikuwa nayo Nairobi, kama sio hao marafiki wa hawa ndugu zangu hatunge manage. Sasa tunataka tuwapatie heko, walitusaidia, na kama kuna wengine wako njiani wakikuja, nitakuomba ukipata nafasi wapatie, wasalimie umati wale wamekuja kusindikisha Sharon. Najua hiyo ni awamu ya kwanza. Nitaomba baba akimalizia, ningependa kuongea kwa awamu ya pili nikiwa kwa kiatu ingine tofauti. Najua mi ubaya nikiona makosa sikuwekangi kwa kifua, mtaniruhusu nikiwa hapa ndile sasa sifua.
Pastor, Bwana asifiwe. Karibu nyumbani. Mimi naitwa Nora wa Mkoko, Christine ni semesti yangu. Sharon hakukuwa mtoto yangu, alikuwa rafiki yangu. Sharon alikuwa ananipenda kama mama na alikuwa amenipangia Kenya ananipangia, lakini Mungu amemchukua. Asante.
Madhabahu matakatifu, waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Jina langu ni Juma Celestine. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Yesu mfariji mwema, barikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Beatrice Wesonga.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Pachanga. Mulamwah poleko, jipe moyo mami.
Bwana Yesu asifiwe. Kumasina balanga ba Regina Sanja, Sharon alanga omusakhulu wase ali khocha, okhanyala khwola ano ta.
Mwami Yesu afume. Nenya khubukula nafasi ino, nataka kuwashukuru wote ambao mmekuja hapa mahali siku ya leo. Nataka kushukuru wote ambao waliacha Malazi yao mazuri, wakaja kulala hapa kwa mvua kwa ajili ya maziko ya Sharon, nikisema ya kwamba Mungu aweze kuwabariki sana. Nataka kusema hivi, yeyote aliyeomba kwa ajili ya maziko ya Sharon, yeyote aliyetoa shilingi 5 ama 10 kwa ajili ya maziko yake, na aweze kubarikiwa sana, uweze kujazwa mfuko wako, usiwahi pungukiwa kwa sababu umetenda mema. Mulamwa, nataka kusema ya kwamba mimi siku moja pia nilifiwa.
Ali mayi alabele khwalanga mayi nasimoka nabelele khumasina ndi Karo Nasamba.
Ikanisa litakatifu nende babechile kamasika komutiti wefwe Sharon. Tumusifu Yesu Kristo daima na milele. Ese masina bananga bali Evelyn Posita. Sharon ali umwana wase, Christine wandayase. Natibisye abele nenjaye nekambona nasimayila. Sharon ola akhwola khaba kasimayile nekakhukhesya. Mayi ukende bulayi, Wele akhwikhasye khundebe ndakatifu. Oli umwana omutiti solikho nende likoso liosi liosi ta. Nesaba babandu bekanisa ya Christine, niko mukholile Wele omwene kamanyile, lakini muendelee khukendelela Christine, mukhasikha mala mwalekha ta. Enywe munakila Christine anyole kamani. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Alice Watitwa kutoka Kitale. Christine ni dada yangu, mtoto ya baba yangu. Christine mtoto wetu, pole. Nilisikia na nikasikia uchungu mpaka sasa, lakini ni pole. Asante.
Mwami Yesu afume, afume lukali. Ese kamasina bananga bali Rose Wepukhulu, ese niyo okwa Christine khumukongo. Christine mulamwa pole, Wele niyo olamurunga niko burafu nibwo mubiriramo. Mubarikiwe nina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe jameni. Kwa majina ni Evelyn Juma, zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Christine dada yangu, Christine jitie moyo, maana unatia moyo watu wengi. Jitie moyo pamoja na shemeji na watoto wetu, na Mungu awafariji, awatende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Doris Wepukhulu, Mama Sharon ama Christine ananifuata. Tumepoteza. Mungu wa amani awape nguvu. Mulamwa, Christine na watoto, mulilile mumwami, muendelee khuba mukanisa. Asante.
Christine ni namba 5 kwangu. Mimi ndio msichana mkubwa. Ninakuhimiza tu dada yangu na shemeji yangu na watoto wangu, mjue njia ya Bwana. Ukijua njia ya Bwana hautaona chochote. Yeremia 33:3 ikasema ya kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa makuu. Itika dada yangu, na ujue ya kwamba hiyo ndiyo njia. Hata ukitenda mema kama Sharon alitenda, utampata.
Aya, naona ngakho mukhwasi icha khuno.
Najua nyumba yangu. Fei, Tony, Brian hamjui nyumba yangu. Christine, ambia watoto wanitembelee. Mimi ni mjomba yao. Hakuna siku nitabadilika nisiwe ndugu yako. Mukhwasi, hata akawa nulikono kona. Bwana asifiwe. Pole sana kwa kupoteza Sharon. Mimi ni mjomba wake Sharon kutoka Mumias, naitwa John Wesonga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ese ndi muchekelei, masina bali Patrick Wepukhulu. Oko nina ali umulwana wase. Mukoko wase, mukhwasi, pole lukali. Mulile sa Mwami, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Christine,
Pole, take heart. Mukhwasi Isaka, pole, take heart. Mwatibisye omwana oli omutiti, mala sikhunyala khwaloma kamakali ta, lakini Wele niye omanyile kakesile bwewe, sikhuloma khuli bubiya tawe. Kamasina bali Gabriel Malamba name Makemo.
Bwana asifiwe. Ekanisa, bamwaya, mukoko wase ne mukhwasi ne bewana base ne bachirani ne bachekeleyi, Mwami Yesu afume. Poleko. Ese niye olonda Christine khumukongo. Mayi abase ne bana banne, bakhana babili, basore babili. Mukhwasi pole, Christine pole. Bewana base poleko, mwikhalilikhe. Nekakha nenya khulomakho likhuwa lilala. Kamalwa kano khandi kamalayi kabisa. Ese nakaloma nandi kamalayi. Alafu silondakho, umanye neloma nandi kamalayi omundu anyala awukana asangalile, mala ta. Kamalwa kamalayi kanyala kakila wamanya nisio omundu akhupariranga. Nono omundu nanywele kamalwa naloma elomo, ewe nokirekeresia, yani okibulila, yikhala asi, mala okibasiemo. Okhauka oli khakachula busa ta, khana aba alikho nende sindu abundu. Bamasika poleko. Kamasina Bernard Chuma Webukhulu.
Asante. Bamwaya, mukoko wase Christine, mukhwasi Wanjala, bamasika mwesi, mulembe. Lubulume sana. Mungo mulala mwong'ene, enda ndala yong'ene. Khubana 11 luno sayo bechukhulu khabachakho. Omuswahili alomanga ali, "Kisiki kiko hapa hapa." Kama chifu yuko hapa, ama omukasa, lazima ung'oe kile kisiki. Bamwaya, burafu buliwo. Omundu anyala khuba nakhomba ariena mumakele komufu nende mukhono, mala mumulekha namenya musialo? Eku, nali anana, amanye. Endalo ekhole busa, sebachakila abechukhulu. Khukhasabesa chief, khucha police, mala khurere Kisii style. Mumanyile Kisii style? Mumanyile? Efwe khwicha khwosesa enju yo ne babene family move. Bana bamwaya khukhwinya nende omundu sa mulala yeng'ene. Seliwo. Mukhauka mulifwana kumwinyawo tawe. Ba efamily ata khumenyenje, khubera kile kisiki. Kile kisiki. Alafu mnacheza nacho. Ese omwana oyoyo, mwa Dickson, ali omwana omumalisi khu namba 3. Ali omukhana omulonda nende omusore wama khuchoni. Esese ndi omusore namba 5. Bandanga bali omukoko wa Dickson, lakini ese nenyanga kumwinyawo ta. Bamwayi, nekhukalukha busa nano lundi, Wele niye omanya.
Omwiwana wefwe. Nomwana nekatinyile atimanga waena? Atima ebwiwana. Nono omundu upangile khukhwicha silo luno, nga nekhulasikha khurekukhe sekhakhukonano ta. Kho wiche, oche oyabokho lilowo, mala kaba nga olalia kamachuma kabe kabili, aba ukatuma.
Ekanisa, efamily ya mukhwasi nende ekholo ya mukhwasi, efamily ye bachekeleyi, khutibisye omwana yuno. Nasema ni pole. Ese niko bandase bama khuloma nano. Mukhwasi, ese kumwinyawo naloba. Kabali mungo muno mufwana muri, kho mwilane mwabene mukhacha khubewana base.
Mukhacha khubana babo ta. Mwana yuno kanjunile sana. Omukoko kama khuloma anano, kabisishe sa khungaki. Sekhunyala khwekhalilikha kano ta, sekhwikhala khubilindwa ne khwicha ta. Bamukhwasi bawele, nono mwelile khubechukhulu. Eshida yenywe sina? Omundu yuno nanu niye? Who is he and who is she? Ese bali Benson Wepukhulu, omwana wa Dickson sayi niye omukhulu. Bana bano bosi, ese sayi omukhulu khunibo. Lakini please take care.
Mbili, sasa hii ni ya pili. Nemile anano mubikele bya nga chairman we Bachekelei. Chairman umwene sekolile ta, nikekhe ndoma anano kali kakewe. Ujumbe luno ambolela ali nosia anano, mala khwakachule nenaye. Efwe nga Bachekelei, bapapa bona bakhalomakho, mukhabona muli khwekha papa, sekhwenyikhana khwekhala mwitendi ta. Ne fwe nga Bachekelei khwekhale kando, mala khwabola khuli khurebe ekholo ya mungo muno, ne okharura mungo muno ta, khendange papa, nono papa sayundanga oli mukhwasi, sikila mukhwe omukhulu kafwa, mala ese niye wasikalawo. Ne okharura mungo muno ta, khwikombile mukhwasi akhwokesye niye omukhana wefwe kenyekhana abe. Ekholo nekhanyala khumwombakhila ta, efwe khwachangila ano kamabati, khulenyanga khwombakhila omukhana wefwe enju, mala amale amenyemo. Sekhwenya muchuli buli sindu syakwile khwicha khwikhale mwitendi lundi tawe. Sekhuli nende busangafu nga khwikhale mungo muno. Likoloba nakhakile khunywa echai yakhaya mungo muno. Ne kakila okora batekhele waye. Sekhembonakho abundu niyo lilisi niyo sengabwanile chiu khalibura tawe. Nono khwemile ano bakosi kimioyo kimiumi, lakini mukhomanye muli Bachekelei babelele, sekhumanya omukhana wefwe niwe kamakoso, ne kakila mukhakhulangakho mungo muno ta. Khumanya mukhwasi niwe kamakoso, sikila simwakhubolele ta, lakini kimiaka kibirira kino kiosi, mala omukhana Muchekelei sali nende enju mungo muno ta. Khwikomba mukhubolele muli semumwenya ta, nakhuli ano khunyala khwacha nenaye, mwe mukhwokesye niye anyala wombakha enju, mala efwe khumwombakhile, kaba likholo senyala yamwombakhila tawe. Ne kabali mubona muli babana babekhala anano, basenge wase Christine, womukhana wase. Yes. Nawulile. Abe khembola nandi, kabali bayaya bekhala ababa babilonga mungo muno. Nemukhanyala mwokesya, niyo khunyala khwombakhila omukhana wefwe enju ta. Omwokesye babana, mala babana bombakhile mayi wabwe. Ne kakila sekhwenya sindu simukwekho muchuli. Ne kakila eni kabali inywe mwasoya khukhwikhala mumatendi, ifwe sekhwasoya nga Bachekelei ta. Khwenya efwefwe mukhwokesye niyo khwombakhila omukhana wefwe enju. Namuloma sa muli semumwenya ta, mukhubolela busa anano, nefwe khwila naye Butonge, sesubila nandi anyala wakhaya tawe. Ne nawulile omukosi, mala ekhemalisia mulebo mulayi ko, lakini bakhuwele ekasi niyo ulekha bandu balile. Khakhulila khubela mulekha khuchuna. Wawulile omukosi, khuchenda khutsa khwenya khuharakisha oli bandu wanasiasa becha ano bachisanga.
Khupila yaya pole khutibya omutiti wewe. Ese mwene Omuchekelei khwama Ebitonge, lakini menyanga Echwele, bananga bali Jamion Chemao. Omukhana otibisye omwana oyoyo ali omwana wa papa, Papa Dickson. Se papa wase bali Chemao Matumbayi. Khwama Ebitonge, yakhusindusya yaya, tila kumwoyo, kano kama khale. Kakhaba nikali kamakeni khumundu nekakhunyola, lakini ikhalilekho. Selienya lio ta, sibala sili sa sirio sirio. Asante.
Khuunga mkono, waba ori paka niwe omundu omulayi sana. Khumasina bananga bali Lucy Stini. Nise senge wa babana, nga basenge nabafwa bawa, nifwe khwatimile, nifwe khutilanga babana bano mumaa. Na basasi mwokeshe babana basenge, akhana babafwa bafwa, ola mwinyosi alakhuyeta. Efwe balamu nifwe khuliyo. Bali Nanyama Stini, bemakemo bawa malamba, bajirani.
Nabakhesia lundi nandi mulembe. Mundu mulala kama khuloma khanano, ali ne bali anano mala sekhabarurawo ta.
Isaac, pole nende mulamwa. Niko ulila ofu ulila mala okhole ne niko onyala onyale, niko okhanyala okhanyala ta. Kakhali obolile kamakhuwa kenju khusimile. Isaac, khwenyekhane khumbakha enju wabone bulayi bwenju nga bufwana. Sayi sinibele okhamanya ta, lakini sayi wakhabona bulayi bwenju yombakha enju omwana wefwe, sikila noli nenju wakhaba noli America, wakhaba noli wae, lakini khubechanga nenju khubechanga sindu silayi. Bandu bakhasoma heshima efwana eri okhamana nokobole Bungoma nokhokesie niyo wombakhila mulamwa enju ta. Ata bona babana bano khumenya nokhwekesya mulamwa niyo wombakhila enju ta. Bana ba winali my brother mwana wa sengeni, lakini babana bosi bakhumanyile ta, efwe sekhubamanyile ta khubela khutambe enju khumenya mutawe. Nono osubila nandi Wele alakhulinda, pole, na Mungu akiwa mfariji mkubwa atawafariji, nafikiri mtafarijika. Kwa majina naitwa David Wafula, asanteni.
Asante sana.
Mayi muluma mulawulila kamakali, lakini Wele amukhuwe lukhoba nga be munda mala mulile muwele. Kamakhuwa kenju balomile ese nga khocha wa Isaka. Kakene akasela bekesi ta, sikila Isaka nekola mumasika kano amanyile wanyala kombakha enju. Nono khuli mumasika khukhacha mubindu bibili ta. Kha Isaka ali omwana wewe amale mala omwene kamabati kali omuyete, ate bakhumuyete mala kombakha enju. Khwako kosi kala sikila Sharon khwalile abe niye niko kamatunda kefwe. Abe niye khoyasikhe kukhu Pamela mala bona nise khomusikha. So buli burafu. Kamasabo sa kongene kakobole mulukoba muno. Sikila khwesa khusangala khwicha mungo muno kila siku kila siku mala sayi. Chinju enju ya mulamwa mbakhanano ta. Enju ye babewana befwe mbakhanano ta. Khwakosisa masina bali Pamela Barasa nendi senior chief, retired chief wafwile juzi papa semwandila ma. Nono sesi ndikho mutila mulume busa mala mube bandu ba Wele.
Asante sana.
Ekanisa yikhalile libukana lyomukosi wefwe Sharon nende abo bosi babechile khulilila alala. Namukhesya ndi mulembe, mulembe lundi. Ese noma ndi pole papa, pole mayi, pole. Efwefwe khwalilile mala sekhuli nga khunyala ta. Khakhulilile mumwami omukekhe wefwe oyo. Khumusabila busa wakane nafasi yewe niyo omwami kamuwa khumenya musibala yolile, khuloma khuli akende bulayi. Asandi mumasina bandanga bali Jane Wafubwa.
Mama Florence, dakika moja tu please. Naona master of ceremony na kanisa nasoma.
Basale mu Kristo, mulembe, mulembe lundi. Isaka nende mayi kala, kala sana. Ese mukhakho chawe wa Isaka. Loma ndi kala khumasika komwana Sharon. Asante.
Asante mulamu.
Sasa bali mayi Margaret. Sasa solonda Laeli. Nathan Munialo nga khukhula khulonda Laeli. Nono pole papa Isaac. Mayi pole. Basi bika khusomya mwana wose niye wosisya mala akhulekhe ta. Abo wachukhile bikali sana. Nono luma jipe moyo. Kwa majina ni Margaret Wekesa.
Asante. Mama Governor.
Libukana lyo musime wange namukhesia mulembe. Mulembe lundi. Lifwa liliyo mala burafu nibwo. Ese nga nembele ngo senyalile khukhwicha ta khubela lifwa lyakila mala nanyola bulwale bwe pressure nayile mala. Kala papa. Kala nindolelele ndi babandu nababone busa bosi. Mala nakhalola ndi nabamala sembonakho omundu walusya kamolu mungaki ta. Efula nekwa yikhanga busa paka mukari. Nono yani limina mbu khukhafwe. Bwana asifiwe. Nga nekhukhafwe, se bana bakhana nasala sa sita mala abene bana base nobalolakho bali bayusyakho enyuma bakenda sa bali bala bafwa sebalikho ta. Nabene bano nibo banderera chingubo, sekendanga sichula ta. Chingubo nichefwalile chino babana bakhana bareranga mala bebechikhulu nende babana befwe. Kala kukhu kenda bulayi, mala oche omenye bulayi, lifwa lyama khale, nekali bali omundu akhuyambilekho, ewe makombo omoko omubone. Nekaba lifwa lyene khwama khuwele, Wele mwene kakesile byewe, Wele amulinde.
Ino mayi we gavana Jimmy Nduruchi wenyanga gavana 2027 namulole Bachekelei.
Kamuno karundukhe kame bumawe karundukha, mukhabelela ta, Omwami niye wapanga. Efwe sekhulikho nendala niyo khuloma khulikhana sina ta. Omwami niye wapanga. Lakini mwoyo mwange likhuwa lilala lilimo, ndabanga Bachekelei sendakisa ta. Mundekhule anome mala lirure mala liche. Yabawo isi Wanyama kafwile, syabawo likoso fulani. Mala omundu kema mungo muno kambola ali, hata usimame utai mali ya Wanyama utapata. Hii shamba ni mali yangu. Watakufa wote ne mala bafwile bosi. Nono aloma lilala sina liramile. Isaka kelukha khubela lifwa lye mungo muno. Bali bawuyi ba Kakamega no. Okorwa sisiranga abana bomwana wa mayi sili sina ta. Semanya ta. Enyuma niye nama eyeyo. Khwafwile bana ba Musiole khwawele. Lifwa lyomwana yuno karemwa se ne kamapanga. Nono ese nendola nenoma ndi ino malome senyala tawe. Ne Isaka kelukha lifwa lino. Ali manya ndelukha khane lyakhola erie kasutile mwirunga eli. Bana bomwami, ne musima. Isaka khakeche kombakha enju, namwe naloma sekombakha enju ta. Wacha niseme kwa sababu mimi ni mama wao wa mwisho. Isaka nokhombakha enju ta. Uza hii shamba. Uza vitu vyote kule Bungoma na uende mahali ununue shamba kubwa, uhame na watoto wako.
Asante. Malilisi muna madam Mulamwa Rose Masika. Kumwaka kuno nakurekekha mayi Christine, umwewana wase katibya basakwa. It's really painful. Mala likhusindisha kama binadamu mpaka kumwoyo kwesindukha. Nakhusikha Stephen, Bachekelei mundekeshe, especially chairman we muloyo. Babenge nende Bamweya. Mungo muno khwecha khwakaba bulime. Buli umwana khwanja khumwana Poni, khu Joseph mpaka khu Stephen khwakaba. Isaac ka prefer ali sinanu, niye bulime bwewe akotishe. Akotishe omundu. Morris kakotishe omundu. Omwana oli khusa stable aba ali Tom yeng'ene. Nono Bachekelei, ese khombolanga khochao Isaac. Esese nalashindi mwana Fei wakati kamasika kakwao, hata abe sekamanyile tawe. Nikaongea na mtoto anaitwa Anthony, kamasika kakhunyola Nairobi. Nashinda omwiwana wase, akuwa Mungu alikuwa amempatia nguvu. Na papa nosiliyo ruri bana bo, omusungu alomanga ali legacy. Chili chisoni chimbofu sana kana kakwao. Bandu ba university becha nano, maka meme kemile mungo. Very disorganized. Wenya khwelewa ne sikuli na Isaac bulimo buli anano buno. Kabamba wabona lifumo lya nano, wilukha lifumo, kusha bulimo bwobwo, omwiwana wase abe stable nende abechukhulu base okendanile. Stephen abana ata ndi akhubolele. Mukhwasi Francis yako na wanyo abana ndi akhubolele. Nombukusu abolanga ali, nokhawulila kanano. Isaac, khocha. Acha tumalizie maneno. I'm very happy Brian is around. Faith, you are there. Tony is there. Akhucha khwingilamo nga babewana bakuka wenywe, khumeke sure mbo muli nende kha title deed akha bulime abundu andi, lakini mungo muno busa muswenamo tawe. Nakakila kolola abundu bapana milano, kamaloko. Mbaina khaloka ino, khaloka ino, khaloka ino. Nomusima olomile Chekelei yali amanyile omundu ukholanga akako. Tunaambatana na wewe, omundu yanyolekhe, ma serikali ibukula hatua, khube nende proper evidence. Sekali kario? Kwako balanga bali Walter Wekesa wafungwa. Wacha Christine, I'm so sorry. Isaac, I'm so sorry. Babechukhulu base, I'm so sorry. Mungu ampatie nguvu na ujasiri wakati huu mgumu. Barikiwe sana.
Mala barura khukasi makusudi sikila benya khutopola Kenya. Mala Moi wabatondobania nono niko Isaac alomanga ata sayi sokaelewa ta. Lundi niko Nyongesa aloma yesi sokaelewa ta. Akakhali nokhulila lwibulo lwe bana bechukhulu base ata nibo sekhumanyane nabo bulayi ta. Akhaba niye khusikho sena bushuta ta. Bushuta bwase khu Isaac nomukhana wase. Sayi khamukhula mwenyekhana mumanyikhane niyo bakhochawe nga efwe khwicha khwikhala wayi. Ata ano nga nabarerere kumubili kwo mwichukhulu wase khwemelela sa barano tu.
Mala mbele olifula yipa silo nanja khukanakanila ekanisa na nono nababele bariena. Mala nasimile bali balamu. Sayi kanakana khukhwombakha lukoba bandu nebecha nebekhalawo. Efwe sekhwicha mutauni bali khwechile khubona bewana befwe nabo bechukhulu nekhucha murumu ndala niyenyo mwikhalamo ta. Come home. Omuchalo kaloma ali home is always best. Mutauni mwosi wabone sebasikhilemo ta. Sekhumanya ata bushuhuda bweyo be mutauni bali khwicha khuloma sina ta. Ne lundi uche mukanisa ata senarebelenge baloma bali tawe bakanisa elema nende mayi khane mumwana ino niyo chichangamo. Decide as from today. Bwana asifiwe. Sekhunyala khwekhala musi abanga sitwesa silio ta andi khwekhale wa. Nono chisoni chindala nicho khubona chino khakhung'one sana khusili balamu. Khochawo chifu kafwichana aloma nolola ori nekhwikhale khuri sebuli sa bulayi yani yenya wamwene wichibe. Basale bange bachekelei bano subila papa Busimba yesi bukayilakho mayi mala yesi muchekelei.
Jamii, marafiki, tumekuja hapa kuomboleza msichana wetu, na mimi nasimama hapa nikiwa mmoja wa wachungaji wa Brethren Fellowship pale Bungoma, na pia nikiwa jirani wa karibu kabisa wa ndugu yetu Isaac. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho nataka kuomba jamii ni kwamba sisi Wabukusu, ingawaje mimi ni mdogo, lakini inaonekana wale wazee wetu walikuwa werevu kidogo kutushinda sisi, na ndio sababu waliweka kitu kwamba siku ya tatu kuna mambo ambayo hatuwezi tukajadiliana hapa kwa siku ya leo, sababu siku ya leo tumekuja kuomboleza, kwa sababu wakati mtu amefiwa hana nguvu, wewe ni kuja kumuongeza nini? Nguvu. Lakini sasa ukija na uwe tena wewe ndio tena unapunguza ile nguvu kidogo ambayo ilikuwa imebaki, naomba hapo, naona hapo tuliteleza kidogo. Kwa hivyo kwa majina ni Moses Mabonga, na nashukuru sana kwa wale majirani ambao waliwezeshwa kufika hapa, na Mungu awabariki.
Kanisa andalizi, mpendwa mzee wetu Wanjala pamoja na familia yake, hamjambo. Mulembe swa. Ese nama Kimilili niye salwa, lakini menyile nomusakhulu Wanjala Bungoma, khuli jirani. Kwa hivyo nimesimama hapa kwa niaba ya majirani na wengine kupiga pole. Nimbola nandi mayi pole, babana bano efwe khubalela jirani, basili batiti khwama mu nursery mpaka vile wamefika mahali hapa. Kwa hivyo tunasema tumepoteza sana. Mbarikiwe.
Asanti, naitwa Paul Mtimba. Mimi ama familia yangu ni rafiki wa familia Wanjala tangu 1997. Tukiingia Bungoma tulikutana na hao na tukawa marafiki. Watoto wetu tumewalea pamoja darasa moja, Faith and Given. Hata ikafika wakati mtoto wangu akasema, "Wacha niitwe Given Wanjala," just to remain connected. Hawa watoto tumetembea nao na wazazi, haswa Christine. Christine ni dada yangu. Sisi husema msichana Msamia aliyezaliwa Butonge. Tumetembea naye, ndiposa mmeniona wale nimekanyaga katika kazi yangu, mnisamehe katika Yesu, kwa sababu nilikuwa nashughulikia dada yangu na familia yake. Ningependa tu wale connected familia yetu msimame, familia yetu, hao ndio tumewezeshwa kuja. Tumetembea na huyu dada. Huyu dada anajua kila mahali kwetu na hawa. Sasa ikiwa kwake iko kwetu. Mtoto Sharon amezaliwa, tukiona, tumemlea, tumefurahia. Na nataka tu kuambia hivi leo, Isaac and Christine, ile Sharon angewafanyia kupitia kwa hawa, Mungu atawafanyia. Ile Sharon aliwapromise, ninajua alikuwa amewapromise, Hawa Tony, Brian and Faith watafulfill. Najua leo mko chini, mnaona ni kama Mungu hajawakumbuka. Mungu kwa nini ameifanya ikuwe hivi leo? Lakini ninatumaini kuna siku inakuja, siku moja mtasimama, mtoe ushuhuda, mtasema, Mungu asanti, tulikuwa chini, umetembea nasi, na sisi sasa tunatoa ushujaa wako. Familia Wanjala, we are with you. Christine, si unajua mimi namujiita Mama Tony, Mama Faith. Mama Faith, hatutakuacha, tuko na wewe katika maombi, katika hali, kwa maana niyo khwama enyewe bamanyire, niyo khwama, niyo khucha sekhumanyire ta, lakini ifwefwe niyo khwama Wele.
Asante kwa wale ambao tumeshanena, kanisa ikaweze.
Sharon was my only sister. Praise God. Amen. My name is Faith Nasimiyu Wanjala, the only sister of Sharon Nelima Wanjala. Our birthdays were 3 days apart with an age difference of 3 years. Sharon was my closest friend. We shared so many secrets, so many dreams and stories. We started this journey in 2022 when Sharon was just a freshman at Kenyatta University. The first time Sharon was admitted, I'm the one who took her to hospital. I barely had any money because I had started unpaid internship, but my friends, Sheila Bailey, she gave me money. She made food for Sharon every single day. It has been a long journey. I never saw Sharon cry even once, but instead, I cried on behalf of her. Every time the doctors would inject my sister, I would cry. I would cry so because I saw my sister fight so hard. And during the last hospital visit, when I arrived in Nairobi at 7 p.m., I saw my sister at the emergency room. She was very happy to see me, and she told her friend, "My sister is coming from Kilifi." Sharon waited for me. I pushed the stretcher bed to sixth floor. I made her bed. I cut her fruits. And I told her, "I will see you in the morning, Sherry." When I left, I stayed in the hospital. I didn't want to leave my sister alone. But she told me, "Go home and rest. Come back in the morning." On 21st of February 2026, on Saturday morning, I woke up at 4:30 a.m. and I rushed to Kenyatta Hospital. When I got to the ward where I had left my sister, Sherry was not there. They had transferred her to another ward. And Sherry told me, "Wait, let me finish this medication, then we can talk." That was 5:40 a.m.
My sister fought. Sherry. How do I do life without Sherry? She was my whole world. Pocket money whenever she came back from school. That was the kind of person she was. Selfless, loving, and generous. Losing you, Sherry, has left a space in my life that can never be filled. But even in this deep pain, I thank God for the gift of having you as my sister. I would choose you again and again. Now you are my guardian angel in heaven. Continue watching over us, guiding us, and protecting us until the day we meet again. Eternal rest.
Brian Wafula Wanjala, I'm the second born. Indeed, it's painful.
I read one verse, Romans 8:28. For believers who love God and are called according to his purpose, God actively works through all circumstances, good and bad, to bring about a greater good, shaping them to become more like Christ, not necessarily granting immediate comfort, but ultimately fulfilling his eternal plan for their growth and glory, as highlighted by the surrounding context of present suffering and future hope. To my sister, go well. Only God understood your struggles.
Till we meet again, forever in our hearts.
Praise God. Praise God and again. Yeah, I think it's been very nice and it's been a privilege being a big brother to Sharon. Yeah. And I think for me, to Sharon, I always give her my best. Yeah. Sometimes I even imagine how it will feel if I had an elder sibling. Yeah. Just to reach out every time I have something exciting to share, or every time I'm stuck. Yeah. And I believe that maybe I made Sharon believe that she never lacked. Yeah. This.
You have been strong.
Let us finish well. Continue, continue, continue. Yeah, and I feel like you're a big part of my life that will never come to an end. You'll continue being a big brother. Yeah. Rest well, my sister. May God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ninamshukuru Mungu kwa maana amekuwa mwaminifu, amekuwa wa upendo. Kama sio Mungu, singesimama hapa siku ya leo. Kwanza kabisa nataka nishukuru watoto wangu Anthony, Brian na Faith, kwa maana hao watoto mara nyingi huwa wananipa furaha Jinsi walivyokuwa wanamshughulikia Sharon. Sharon alikuwa mtoto kwa nyumba yangu, hata mwenyewe alijiita mtoto. Alijua kwa sababu yeye ni mtoto, kila mtu lazima amshughulikie. Ningependa kumshukuru niece wangu Nims, kwa maana watu wote walioingia Kenyatta Hospital kama Sharon ameaga sikuwatambua, lakini nilipomuona Nims nikamwambia, Senge, njoo nikuonyeshe mtoto wangu. Akanishika mkono tangu hiyo siku mpaka tulipomrudisha Sharon Bungoma, tukamweka kwa mochari. Akanipeleka kwa nyumba, akasema, Senge, wacha niende nikapumzike. Nims, wacha Mungu wa amani akubariki. Nashukuru marafiki zangu, mimi nina marafiki wengi, na rafiki ambaye amekuwa rafiki wa miaka mingi ni Mr. Mtimba na mkewe, wamekuwa wa karibu na sisi, nawashukuru sana, na marafiki wote ambao wamekuwa wa karibu kwetu, majirani zetu, nawashukuru. Ningependa sana nimshukuru Pastor Inviolata, kwa maana kwa siku mbili sikuweza kupiga simu kwa mtu yoyote, na nilipopata nguvu nikasema wacha nitafute kanisa. Namba niliona kwa simu ya kwanza ilikuwa ya Pastor Inviolata. Nilipompigia simu alinitumia namba ya Pastor Dennis, ndipo nikawasiliana naye, na kuanzia siku hiyo kanisa wamekuwa karibu nami, kila siku wamenitembelea, wamenihimiza, wameniombea, na ndiposa nimesimama leo. Kwa mwanangu Sharon, Sharon alikuwa my last born, nilimuita Kitinda, nilimuita mtoto. Mara nyingi amekuwa angeambia wenzake, mimi ni mtoto kwa hii nyumba, kwa hivyo chakula ikiwekwa kwa meza, ngoja mimi nijipakulie kwanza, na walimruhusu. Sharon alipenda jokes. Sharon aliniheshimu. Sharon alinipenda. Kama kuna kiatu nimevaa kia bei ya juu, ni Sharon alininunulia. Niko na handbag ambayo ninaipenda sana. Sharon aliniletea akasema, mama, rafiki yangu Mnigeria ameniletea na hii inakufaa wewe. Sharon wakati alianza kuugua, mimi sikujua hayo magonjwa yatakuja kumwondoa duniani, kwa maana alisema anaumwa na koo, na hiyo koo ikaleta weakness kwa miguu na mikono, na mara nyingi amekuwa anaenda hospitali anapona. Hata sijawahi enda Nairobi kama yeye ni mgonjwa, kwa maana Faith na marafiki zake huniambia, mama, usikuje, kwa maana walikuwa na mtoto wa sista yangu pia huko, walikuwa wananiambia, anti, usikuje, tuko wengi.
Njugu, alipenda sweet bananas. Alipoenda chuo kikuu, nili make sure kila mwezi natumia Sharon sweet bananas, njugu, kuku na samaki. Angeniambia, "Mama, nimechukua mzigo, nimekaa nakula samaki," ninafurahia sana. Nilifanya nikaamua kupanda njugu, nikaamua kupanda sweet banana kwa sababu yake, na yote ameiacha. Nilipoongea na Sharon siku ya Wednesday, hakunionyesha kuwa ni mgonjwa. Aliniambia tu, "Nahisi sina nguvu kwa miguu," na hakuna kitu kingine alicomplain. Nikamuuliza kama anauma popote, akasema, "Mum, niko sawa mwili, haina shida, ni kukosa nguvu kwa miguu yangu." Na nikapigia mwenzake Faith kwa sababu waliishi kama twins. Yeye akakimbia mbele yangu, akafika hiyo Thursday jioni, nami nikamwambia nakuja on Friday usiku nikaweze kuungana na wewe tumwangalie mtoto. Sikujua sitamuona Sharon tena. Alipenda kupika, kwa maana mimi napenda kupika. Fika wakati nikinunua nyama ananiambia, "Mum, siku hizi ulichoka, unaenda shortcut, songa kando." Angepika vizuri. Sharon, nimekupoteza ukiwa mdogo, sikutarajia. Kwa maana ulikuwa umeniahidi mambo mazuri, lakini nina imani ndugu zako na dada yako Faith watatimiza. Hivyo mwanangu, naomba Mungu ukaende salama. Sharon, rest in peace.
Kanisa, marafiki, ile michango mlichanga ndio tukakamilisha hii matanga. Sharon ndiye alikuwa mwisho kwa familia, ndiye yeye sasa ndiye alikuwa wakifunga shule, ndiye amekaa na mimi yaani masaa kwa boma ndiye alikuwa most available. Sasa Sharon ndio alikuwa anajua kila kitu, hata hivi ilikuwa iko hapo nyuma, ugonjwa ilinishika ya pneumonia, sikuwa napumua. Ilikuwa asubuhi, mama yake alikuwa hakuna, nikaita yeye kutoka kwa bedroom yake, nikamwambia kuja na kitabu, kwa sababu nilikuwa naona naweza, anytime I can go. Na akaandika kila kitu, nikamwambia ni in case nikikufa, hii maneno ya, najua PPF, mimi ni member wa hiyo, niliretire lakini bado naendelea, bado nawachanga. Sasa mtaenda kotini na muinform delegate, kwa sababu mimi ni member wa hiyo PPF. Nikamwambia kila kitu, na yeye tena Sharon ndio anajua PIN na account ya bank. Sasa wakati naomba loan, kama ni M-Pesa, iko wakati ilikuwa 300,000, na Sharon ndiye alikuwa anaenda anatoa 20 20 akiniletea mpaka ikaisha. Sasa Sharon ndio my custodian, ndiye alikuwa anajua PIN yangu. Hata alikuwa anamwambia, wakati utasikia tu nimecollapse, wewe unachukua simu yangu, usiambie kwa mtu mwingine, na unatoa pesa yote hapo. Hakuna mtu alikuwa anajua PIN. Sasa Sharon vile yeye, vile ako hivyo, Hata vile mnasema Sharon akiwa wa mwisho ndiye alikuwa close to me. Siri zote ndiye alikuwa anajua. Hata ukiona vile yeye ni mrefu kuliko huyo mwingine, kwa sababu hata chakula nilikuwa napatia mingi kuliko hao. Ndio naona yeye ni mrefu kuliko huyu. Na hakuna mtu, nikisikia mtu hata anamgombanisha, nimeingia. Nini? Nini? Sasa yeye hata vile amekufa hivi, ndiye aliandika kila kitu. Ndio mnatakana sasa mchunguze kwa hiyo kitabu yake. Ndiye anajua next of kin. Yeye ndiye anajua. Hakuwa yeye, lakini anajua. Nilimwambia in case ukiona nimekufa, una inform next of kin. Na akaandika hizo vitu. Sasa mtachunguza kwa hiyo vitabu yake, kwa sababu aliandika handwritten. Sasa nashukuru wale watu wamehusika na hii matanga kutoka Bungoma, michango, kila kitu, kwa sababu pesa ilikuwa mingi na hakuna pesa mimi nilitoa. Kama Paul Mutimba wakati walikuwa wanasema nini nini, ikisema wewe poa, mahali pesa itatoka wanajua. Sasa hakuna pesa nimetoa. Sasa nashukuru uzuri wenu, hata vile mmekaa hivi, hiyo kuonyesha Sharon ni mtu wa watu. Na vile mnasema kuna maneno mengine minor nimekuwa yani abused. Maneno ya nyumba, kama hao watu nilikuwa nafundisha na wasomesha wakati wako huko, I'm very strict kwa masomo. Ndio naona watoto, I'm very strict. Wakiwa Nairobi, unaona mwingine anasema nimefungia nyumba, nimesikia. Dakika 2 mwingine ni kama wameongea. Sasa hii maneno, utajenga nyumba saa ngapi? Na mimi kama ni kujenga nyumba, si ka nyumba hivi hivi. Nataka nyumba mzuri, mimi ni mtu heshima. Hii Kenya hii nimetravel, nimeenda na meli, nimeenda na ndege. Mimi ni mtu nimeenda nje outside Kenya mara, sasa ukinijengea kanyumba kama haka, na umekuja kama mgeni, sasa nashindwa nitakwambia, mimi ni mtu, kama ni nyumba tutajenga, lakini si hivi hivi. Sasa nataka ku recognize my first cousin umetoka Kitale, na kuna wale walinifuata, nilikuwa nafanya kotini, wamekuja, wako hapa. Sasa wache niamshieko huyo cousin yangu, na kumaliza hivi, wa koti, wale wamenifuata, mchague mmoja akuje aongee kwa niaba yenu vile mko hapo.
Bakamasika mulembe, mulembe swa, mulembe mia. Se lisina bali William Waswa wa Makhanu. Mama yangu ndiye alikuwa na baba ya Isaac Wanjala nga be balondana. Nono mayi niye oba omukhulu, alafu baba wa Isaac Francis Masinde kalondakho. Nono nechile nende bana ba Agnes, wandaye ya Francis Masinde, bali ano, khabeche mu, just wamuwevu kitu kidogo, muwajue. Bakoko yicha, nende abechukhulu ba nibo nama khubona, nende mulamwa.
Ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake.
Familia tu.
Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake.
M-Pesa namba iko hapa, kama uko na simu utakuja nikupee namba.
Ana heri mtu yule ambaye Bwana Na Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake.
Kama huna cash, M-Pesa namba iko hapa tafadhali. Wacha nisome kama uko tayari. 0715376338. M-Pesa number 0715376338. Nirudie. 0715376338. Natumai mmeipata. Sasa asante kwa sadaka, na wacha hii sadaka utapeana kwa kanisa waombee, alafu wakabidhi familia. Asante.
Nimeshayaacha, haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante, neno lako linasema mambo yote hutendeka kwa uzuri kwa wale ambao wako ndani mwa Kristo Yesu. Ninakuabudu na kuinua. Naomba achilia malaika wako wa faraja. Tunaondoa wingu la huzuni kwa anga hii kwa jina la Yesu. Tunaondoa wingu la huzuni kwa anga hii na kwa anga ya familia hii na wazazi hawa na watoto hawa. Kwa la Yesu Kristo tunaalika roho wa faraja na roho wa amani na furaha. Baba, wale wote ambao wanaenda kuhusika kwa ajili ya kubeba.